Z ni Chemba, au sio? And then lakini kitu kizuri ambacho nataka niwaambie, we will be going live streaming kwenye YouTube, kwenye page yetu ya YouTube at East Africa Television. So make sure you tune in. Unamwambia mtu hata kama hana TV basi anaweza akatucheki, sio mbaya, au sio? Lakini bana, sasa hivi kwenye chemba siko mwenyewe, niko na selectors wengine wengine hapa. Tungependa mjitambulishe mmoja mmoja.
Yes, jina langu naitwa Just Beka.
Just Baker.
Yes, ni mshairi.
Nice.
Yes.
Ehe. Kaka.
Yes, kwa majina naitwa Nasir, lakini jina la sanaa natumia Mr. Romantic, pia ni mshairi.
Nice. Na hapa?
Mimi naitwa Godfrey Kapandila au Kapandila, ni musician.
Nice, nice. Okay, lakini kabla hatujaenda kwenye topic yetu ya leo, eh?
Ndio.
Mna mtu yoyote ambaye ana birthday hivi karibuni?
Mm.
Au karibuni hivi au kesho uko na huu mwezi? Who's someone special ambao mnaye ana birthday yake mwezi huu?
Kwa mwezi wa 7 hapana.
Hamna.
Kwa mimi yupo ni mtoto wa kaka yangu. Ndio
Okay. Hamna shida. Anyways, if you have someone special ambaye ana celebrate birthday yake siku hii ya leo bana, au mwezi huu au na miezi itakayokuja pia, hakikisha basi ukiwa unamposti huyo mtu, hakikisha unaweka hashtag ile ya Selectors B-Day, kwa sababu tutampa shout out hapa hapa kwenye kipindi cha 5 Select na tutaweza kusherehekea naye. Lakini hata kama sio mtu wako unayempenda au nini, basi hata wewe mwenyewe do that na tutaweza kusherehekea pamoja hapa hapa kwenye 5 Select. Anyway, going straight to our chamber sasa hivi. Unajua sasa hivi dunia yetu imekuwa ya kisasa, right? Imekuwa
Yes.
ya kidigitali, si ndio? But kabla ya yote hivyo, kuna watu pia leo wana celebrate birthday zao.
Ndio, ndio. Mm.
Ndio.
Yes, yes.
Tuna Shetta.
Ndio.
Ah, okay.
Yes, tuna Shetta na kuna Wizkid pia.
Yes, yes. Yes.
Kama si tunaweza tukaimba pamoja jamani nyimbo ya Shetta. Can you?
Kapandila, unaweza ukafanya lile jambo.
Kapandila, si unaweza ku
tuwape nani surprise.
Yes, like a birthday song, exactly.
Yeah.
Okay,
Yes, yes.
Yeah.
let's do.
Okay, let's do it. Na wategemea nyie watu wangu.
Hiyo hujajua hiyo.
To you.
To you.
Yes, yes.
Thank you. Thank you so much.
Yes.
Actually, sikujua kama una hicho kipaji.
Hatari.
Happy birthday kwako Shetta, na happy birthday pia kwa Wizkid, our biggest musicians ambao wamefanya mengi mengi kwa Shetta hapa Tanzania na kwa Wizkid huko Nigeria na hata worldwide kiujumla, right?
Yes.
Yes, yes.
So yeah, tukienda tukidive in kwenye topic yetu ya leo ambayo inauliza ni kitu gani cha kushtua ushawahi kuona kwenye simu ya mtu. Unajua kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kwenye simu, na mara nyingi kiukweli haturuhusugi mtu tu ashike simu yetu tu out of nowhere, si ndio?
Yes. Yes.
Kuangalia message zetu, applications, ama yani kushika tu hivi, lakini sometimes pia inakuja ile instinct ya kuweka simu yetu kuwa karibu na sisi. Sometimes inatokana na aibu, right?
Yeah, yeah.
Kwa sababu labda simu yako imevunjika, crack nini, yani kama hairidhishi hivi inaweza kukutia aibu, but sometimes pia ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavificha.
Yes.
Nina rafiki yangu mimi, tunavyoshoot content hivi. Shoot content bana. Sasa tulikuwa tunatumia simu yake sana kushoot content. Lakini ilikuwa ili uweze kushoot inabidi umwambie akufungulie, inabidi kila muda wote, like all the time.
Yeah.
Inawezekana ikawa ushamaliza kushoot, alafu sasa unahitaji zile video, inabidi mtafute alipo, mtumie. Nikafanya hivyo mara ya kwanza, nikafanya hivyo mara ya pili. Ivyoenda mara ya pili nikawa nime notice password yake yote like instantly ta. Ilivyorudi akambona anajua mbona huyu anifati, akakuta anajitumia video, pale akaondoka pale, siku ikaisha. Nikaja kutana naye usiku, siku hiyo the same day usiku.
Sasa akaniambia, alikuwa sasa usiku tumekutana naye amepiga mambo yake, amekunywa vizuri, akaniambia umenitia stress sana leo. Nikamwambia kwa nini nimekutia stress? Akaniambia ile simu yangu najua password mimi. Akamtaja msanii mwingine mwenzetu mmoja. Hakuna mtu mwingine. Kitendo cha kukuona wewe umeifungua ile simu. Nikajiuliza, we password amekwambia nani? Na huyo mtu ambaye anajua password pale hayupo. Nikamwambia hamna, nimeiona sasa, nikaona ni kazi kila saa kukufuata. Yani kwa sababu simu yangu hii ina sijui ina vitu hivi na hivi. Kila kanambia, you understand?
Yeah. Yeah.
Privacy yake. Ila kwangu mimi kwa muda ule, kwa sababu pia sikunuia shari, sikuwa na hayo mambo kupekua. Nimechukua, nimetuma video zangu, natakiwa ni edit, nimeedit, nimemaliza. Yaani kwake ilikuwa ni stress kubwa sana. Kwa hiyo sikuweza kuipekua kujua nini ilikuwa.
Hukuona chochote
Lakini tu nimegundua ni simu ni moja kati ya sensitive matters sana kwa watu wengi.
sana. Yes.
Yes, ndio kweli kabisa.
Kwako wewe ushawahi kuona kitu cha kushtusha kwenye simu ya mtu?
Kwenye simu, nakumbuka kipindi tupo chuo, kuna lecture aliingia darasani kwa kushtukiza. Alivyoingia akasema kwamba leo kuna testi. Yaani ghafla tu. Alivyosema kuna testi, sasa kuna mdada mmoja hivi ni ustazi, yani ustazati wenyewe wanasema. Basi tulipokuwa kuna testi pale, basi tumegawa makaratasi, tunaanza kufanya zile testi. Sasa unajua ukiwa chuo wengine wanaambiwa zima simu, mwingine azime, anaibia, anaingia kwenye Google. Kwa alivyoingia kwenye Google, sasa mtu kama akiwa anapenda kusearch vitu fulani, unakutana navyo kwa ghafla. Kwa nikakutana navyo kwa ghafla, nilishangaa kwa sababu na yeye jinsi alivyo na vile vitu nilivyovikuta, nilishangaa, ila nilifanya kama sijaona.
Yo, hakujihisi hisi.
Alijihisi, aliniambia kwamba usimwambie mtu, lakini mimi nikamwambia ah, sijaona.
MBA yani Chemba, lakini tuone tukamuone Modo ameweza kwenda ustawi wa jamii pale chuo cha ustawi wa jamii, na tunaweza tunajiunga naye kwenye video call sasa hivi, tuone tukamcheki kwa sababu ameweza kuconnect kitu ambacho tuna discuss hapa na upande ule pia.
Oya, Pevusta.
Hello Modo, can you hear us?
Pevusta.
Yes, Modo 255.
Mko poa pande za studio hapo?
Tuko poa kabisa, tuko poa kabisa. Vipi vipi huko?
Huko ni fresh mwanangu, niko na shauri zangu kutoka Kijitonyama hapa Ustawi. Ni mashabiki wakubwa sana kwa Select wanaifuatilia kinoma.
Hi guys, hi selectors.
Kama hivyo.
Oyo, oyo. Anyway,
Alafu tuna hapa birthday leo, unawahi tukamwimbia hapa sasa hivi huyu hapa. Njoo, njoo, njoo. Oya, birthday yake mwanangu hapa.
Oyo, oh, happy birthday to you.
Tumpe vibe.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Yes, our select. Happy birthday kwako selector.
Happy birthday to you.
Yes.
Oya.
Yeah, niambie vipi?
Poa sana na studio hapo.
Vipi kuhusiana na Chemba topic yetu ya leo?
Eh?
Chemba topic yetu ya leo wanasemaje upande huko?
Kama gang.
Okay. Wanasemaje huko? Je, kuna mtu alishawahi kuona kitu cha kushtusha kwenye simu ya mtu?
Ajabu ilikuwa ni nini? Mtego.
Okay.
Mtego huo. Kuna kitu gani? Uliona kitu gani? Uliona kitu gani?
Mimi nishaona wanachat na demu wangu.
Oya, yeye aliona mshikaji wake anachati na demu wake.
Nini? Oh.
Very bad for everything.
Bad, bad energy. Anyway, thank you so much, Modo. Najua uko kwenye pilika pilika huko, tutakutana baadaye for more on this.
Yeah.
Si ndio?
Salute, salute.
Baadaye. Yes, huyo ni Modo ambao tumetoka kumuona hapo na yeye ameweza kukusanya information.
Ex wako anachat na mtu wako.
Yes, imagine inakuwaje?
Hiyo ni balaa.
Hiyo ni balaa sana.
Balaa, right?
Ni balaa sana.
Anyway guys, so Mr. Romantic, unafanya sasa hivi sanaa ya mashairi, right?
Yes. Ndio.
Umeanzaje anzaje mpaka kufikia hapa sasa hivi ulipo?
Ni mbali, ni harakati, lakini nakumbuka ni muda mrefu, ni miaka kama 6 saizi tangu nianze kufanya sanaa ya ushairi, na nafikiri mimi na ndugu yangu ni miaka inazidi 5 au kama 5 na nusu tukiwa pamoja, tukiwa tunafanya mashairi kwa pamoja.
Okay. 5. Okay, nice.
Yes.
Na je, nani lakini sanaa ya hii mashairi imepotea sasa?
Inakuwa kwa kasi kusema kweli, kwa maana at least saizi watu wanaweza kuweka, wakatengeneza movie, wakatafuta cast ambaye anafanya ushairi, wanafanya majukwaa, wanaweza kuwa na majukwaa au shughuli zao zingine, lakini wakaona art ya ushairi inafaa kuingia hapo.
Inakuwa. Okay.
Viongozi wanatumia washairi kwenye shughuli mbalimbali za kisiasa, za kiserikali na kadhalika. Kwa hiyo saizi hata kwenye mipira unaona kuna Fumau anafanya kazi nzuri kwenye mashairi.
Yes.
Kwa hiyo tukizungumzia ushairi unapita, unafika sehemu ambazo inatakiwa kufika, sio kama miaka 6 iliyopita ambapo mimi nilivyokuwa naanza kufanya sanaa ya ushairi.
Okay, what was the most challenging part? Ni challenge gani zaidi ulikutana nayo, yani hutokaa uisahau kabisa katika safari yako?
Kwenye mashairi. Kwenye mashairi nakumbuka siku moja nilikuwa na ndugu yangu hapa Mr. Romantic. Tulienda kwenye show, ilikuwa Coco Beach. Ile show bwana ilikuwa hatari sana. Ni hatari sana kwa sababu tulitoka huko mida kama usiku. Kwa hiyo tulivyotoka huko mida usiku tumeenda mpaka kwenye show, sasa muda wa kurudi. Tumerudi tumetembea kutoka kule Coco Beach mpaka Macho. Tumefika pale Macho hamna gari, hamna hata usafiri. Kwa hiyo ikabidi tena tuchukue bajaji. Kuchukua bajaji imeishia nahisi Magomeni, pafu mimi nakaa Mabibo. Kwa hivyo ishia Magomeni pale, mfukoni na 500 ndio imebaki. Kwa hiyo ikabidi tena nipande bajaji tena nikashuka Big Blaza kama saa 7 hivi. Ikabidi nitembee tena kutoka Big Blaza mpaka Mabibo usiku saa 7. Ni hatari.
Yo, lakini hivi ni nyinyi mnategemea tu sanaa yenu hii ya mashairi tu, hamna kazi nyingine ambayo mnafanya ama?
Yeah. Hamna. Kwa mfano kama mimi nafanya kazi katika restaurant.
Okay, sawa.
Yes, mimi ni waiter. Yes, nafanya kazi katika restaurant.
Okay. Mr. Romantic?
Yes, poetry kwangu mimi ndio ajira, ndio kila kitu.
Kila kitu. Yo.
Kwa since way back huko mpaka saizi, na progress iko tofauti sana. Yaani ilivyokuwa mwanzo, kuanzia mtu anavyokuchukua kwenye kazi yake, kuanzia wewe unavyoomba opportunity mpaka saizi mtu akikutafuta anakulipa na ni fedha nzuri.
Nice.
Utofauti uko hapa. Mtu anayeanza kwenye sanaa ya ushairi ni tofauti na mtu ambaye amekuwa kwa sasa labda level ambayo nipo mimi au wengine. Kwa hustling is hard. Hata yeye anapozungumzia hustle yake hiyo, kila mtu ana hustle yake kwenye wakati wake.
Ana hustle yake, exactly.
Mimi nakumbuka tunaanza, unajua saizi mashairi yako sehemu za karibu karibu, at least unafanya show sijui Morocco, sijui unafanya show Makumbusho, majukwaa yako karibu.
Yeah.
Zamani unatoka hapa unaenda Masaki, ukienda Masaki show imeisha sasa. Umeenda umejitolea sehemu yenyewe ili watu wakuone. Nakumbuka like zamani Fid Q alikuwa na jukwaa linaitwa Open Mic Thursday. Sisi tulikuwa tunaanza, mimi, Maarifa, Big Thinker na hip hop artist tofauti tofauti wengine. Tumeenda kwenye Escape One, tumeshafanya show, show za muziki zinaisha saa 9, saa ngapi? Tunatoka Escape pale, hakuna daladala. Unanielewa vizuri? Hakuna daladala na hakuna usafiri kwamba tuko crew. Tukasema wanangu, mbona Mwenge hapo sio mbali kutokea hapo.
Kapiga ngoko.
Tukasogea mpaka Mwenge, so like many years imepita enzi hizo.
Nice. Vipi wewe hapo kwenye safari yako ya muziki? Kuna changamoto yoyote?
Kwenye changamoto ziko nyingi. Yeah,
Changamoto gani ambayo mmoja unakabiliana nayo kila siku na unatamani ibadilike? Kwa watu wanaokuangalia sasa hivi, unatamani ibadilike, jamani, kuna tasnia yetu haitakiwi kuwepo.
yani ambayo inatakiwa ibadilike, mtu anavyo ni book.
Okay.
Unajua eh? Sasa hivi watu wengi sana wanani book. Unaona eh? Kwa hiyo kuna wale baadhi ambao wanakubook alafu yani inafika kesho ndo kazi, anakwambia oya, Da, mwanangu ana kamati. Bwana ameleta mtu wake huko na nini, umeona? Yeah, kwa hiyo ile ina nani, unakuta nimesha arrange alafu nimeshakataa kazi zingine.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah, naelewa.
Yes.
Anyways, real quick, real quick, tunataka kashairi kidogo tu, sio ndefu because unajua muda na vitu kama hivyo. So kuhusiana na a freestyle sasa hivi, sio kwamba ambao uliojipanga nayo kwa hapana. Nataka unipe shairi la kuhusiana na vijana wa Tanzania. Freestyle kwa ufupi, Mr. Romantic. Yes. Kama ni unampigia pia na gitaa hapo itakuwa fresh zaidi. Kwa ufupi tu.
Sawa.
Let's do it.
Let's go. Let's do it.
Ooh, mm-hmm. No, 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 no. Hey.
Kijana ni fahari nisima. Okay. Let's do it. Kijana ni fahari kwa kijana, ni fahari kwa mwanamume ama kuwa msichana, ni fahari kujitambua na kujua upi umuhimu wako kijana.
Yeah, yeah.
Kijana ni kupambana kujua kesho yako inakuwa vipi. Kijana ni kuchakalika kwa biashara na mikiki mikiki.
No, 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 no.
Kijana sio kitu cha utani. Kijana ni kesho na leo, kuwa makini.
Pambana,
Kijana ni mtu anayefanya maamuzi leo kujua kesho yake atapata nini.
pambana,
Kijana ni kuwekeza kwa kipato kidogo unachopata. Kijana ni kuwekeza kwenye riziki unayoizingatia.
pambana, hey,
Kumbuka, tumetoka familia duni na sote zinatuangalia.
pambana.
Kwa kijana ni kumakanika sana.
No, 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 yeah.
Kwa kijana ni leo kupiga kura kuchagua kiongozi wako wa kesho. Kwa kijana si kukaa maskani na kupiga stori za michosho. Kijana.
Pambana, yeah. Pambana, shana pambana.
Thank you so much. That was Mr. Romantic. Let's go. Yeah, let's go kwenye show break.